Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kwanza kufanya lile ambalo la msingi la kuja kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Lakini na la pili ni shukuru pia kikosi kazi kwa kunipa fursa hiyo na mimi kushiriki katika jambo hili adhimu la kujenga nchi yetu. Lakini na jambo la tatu ni na ambalo ni muhimu sana, nimshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na maono haya na kuwa na mawazo haya, akaunda kikosi kazi ambacho kinajadili, kinazingatia mambo mbalimbali muhimu ya nchi yetu na kwa madhumuni ya kujenga mustakabali mwema, mimi niseme kwa madhumuni hasa ya msingi ya kujenga Tanzania mpya. Kwa hivyo nimshukuru sana, lakini na pia niwashukuru na nyinyi kwa dhati kwa mahudhurio yenu. Cha msingi, ndugu waandishi wa habari, tulisema kwamba hii ni sehemu muhimu sana ya ujenzi wa mustakabali wa nchi yetu. Na tuliona kwamba kuwaeleza kwa muhtasari ni njia moja ya kwanza kushukuru na kuappreciate na pia kutangaza yale maono ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuwa nayo katika kujenga Tanzania yetu mpya. Lakini na la pili ni sehemu ya kushajiisha na wengine nao. Naamini kikosi kazi kwa utaratibu wake kinapokea maoni kwa njia mbalimbali. Kwa wale ambao wanaona kwamba labda kuna mambo ambayo wanahisi yanaweza yakasaidia kuyafikisha mbele yao. Hili sitaki niliseme sana kwa sababu ni kazi ya wenyewe kulisema, lakini mimi niseme tu kwamba madhumuni yalikuwa ni hayo. Kwa hivyo nashukuru na mimi nilipewa fursa hiyo ya kuzungumza. Tumezungumza na tumepata fursa ya kuzungumza na pia kupata kujibu baadhi ya maswali ambayo baadhi ya wajumbe wa kikosi kazi walikuwa nayo. Hatimaye nashukuru kwamba tumemaliza vizuri sana. La pili ni kwamba kimsingi kama tunavyofahamu kwamba kikosi kazi baada ya kuundwa kilielekeza maeneo ambayo wenyewe hasa mahususi wanajielekeza. Ni maeneo 9 ambayo wamejielekeza na maeneo hayo ni pamoja na suala la mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani, masuala yanayohusu uchaguzi, mfumo wa maridhiano ili kudumisha haki, amani, utulivu na umoja wa kitaifa, ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika demokrasia ya vyama vingi, elimu ya uraia, rushwa na maadili katika siasa na uchaguzi, ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa, uhusiano wa siasa na mawasiliano ya umma, na pia katika suala zima la katiba mpya. Ni maeneo 9 hayo kwa jumla. Sasa kwa upande wangu nimeshiriki kutoa maoni haya niseme kwa namna mbili. Kwanza kwa kupitia chama changu cha siasa ACT Wazalendo ambao kilipewa fursa nacho kusikilizwa na tukaja na mapendekezo. Nilishiriki katika kuandaa mapendekezo hayo. Nilishiriki katika vikao vya maamuzi ambavyo vilipitisha mapendekezo hayo kwamba haya ni sahihi yapelekwe mbele ya kikosi kazi. Kwa hivyo niliona siku ya leo nisijielekeze mahsusi katika maeneo yale ambayo yameelezwa na kikosi kazi, na bahati nzuri wenyewe wanatoa fursa ya maeneo mengine ambayo yatakuwa na manufaa ya maoni kuyapokea na kuyasikiliza na kuyazingatia mbele ya kikosi kazi. Kwa huko upande wangu mimi nilijielekeza zaidi katika maeneo hayo niseme.
Nayo hasa ni yale ya kujenga kwa ujumla wake mustakabali wa nchi yetu. Eneo la kwanza ni ile kueleza. Unajua watu wengi wana mawazo ya kwamba labda hii ni process ya kutengeneza tu mazingira bora ili labda chama fulani kiweze tu kushinda uchaguzi au pengine kusiwe na vikwazo katika uchaguzi. Yaani zaidi wengine wanakuwa na mawazo kwamba labda hii ni process ya kisiasa. Lakini mimi nisema kwamba ni vyema tukatanabaishana kwamba ni vyema tukaangalia hii fursa tuliyoipata ya kufanya na kutafakari mustakabali wa nchi yetu, tukaitazama kwa upana zaidi. Na iwe ni fursa ya kuifanya mageuzi, iwe ni fursa ya kutengeneza mabadiliko na kutengeneza Tanzania mpya. Na katika kufanya hilo ni zaidi kuzingatia kwamba kwanza hali yetu ya kiuchumi ilivyo, huduma za kijamii, lakini na context yenyewe kwamba jamani, tuna sasa hivi Tanzania tunakoelekea, hapa tunapozungumza leo takriban 70% ya wananchi wa Tanzania, watu wa Tanzania ni wale ambao wamezaliwa baada ya mwaka 90. Maana kwa hivyo tunatengeneza mustakabala ya kizazi hichi. Tuwe na rules, tuwe na mfumo ambao hawa wataweza kuja kuutumia huko wanakokwenda. Lakini pili ni kuangalia kwamba kwa mazingira yetu tukitizama Tanzania, rasilimali tulizo nazo. Tanzania hii ni nchi kubwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kilomita za mraba karibu 947,000. Ni kubwa sana tu. Ina rasilimali takriban ya kila namna. Ni nchi nadhani tajiri kuliko mimi naweza kusema yoyote katika Afrika. Kwa kila namna. Madini, rasilimali ya nini, lakini ukitizama, ukiachia labda nadhani DRC Congo, Tanzania ni nchi pekee yake ambayo tuna water bodies kubwa, eneo kubwa sana, karibu kilomita za mraba 61,000. Hasa haya yote tulionayo haya kutusaidia tukijiuliza, je, tuna deserve kuwa hapa tulipo? I think we deserve kuwa pahala mbali zaidi katika mazingira sasa. Kwa hiyo ni kujenga mustakabali wa namna gani tutatumia rasilimali tulizonazo kujenga nchi kweli inayoendana na tulivyo. Ukitizama nchi kwa mfano sema kama Uholanzi, nadhani Uholanzi na kilomita za mraba 41,000, lakini unajiuliza wana miujiza gani leo wako pale pale walipo? Ni kwa sababu tu ni wazungu. Kwa hivyo mimi pili yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba amani tutizame hili kama ni fursa, kwa sababu si kila siku we take it for granted, lakini si kila siku itatokea fursa. Tunazungumza haya ndani ya kamati au mna watu wa madhehebu tofauti, mna watu wa background tofauti, wa mirengo tofauti ya kisiasa, na wanazungumza, utafikiria ndugu ametoka kwenye family moja. Hili si jambo rahisi, na tusitegemee kwamba basi litakuwepo kila siku tu, sisi ndio mazingira yetu. Dunia haiko hivyo. Tuitengeneze mazingira ya kwamba hili liwe sustainable, na fursa ni hii ambayo tumeipata. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa ni eneo hilo, lakini la pili lilikuwa ni eneo tu la kusema kwamba katika kujenga Tanzania mpya kuna maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa kama ni matatizo tumekuwa tukiahirisha, ama tunaona kwamba labda pengine hili litakuja liache liende huko mbele linakokwenda, lakini ni mambo muhimu ya kuyapatia ufumbuzi katika kujenga mustakabali mpya wa nchi yetu. Na haya ni maeneo zaidi yale ambayo yanajenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itakuwa ni ya maridhiano zaidi, yasiyokuwa na manunguniko. Na baadhi ya maeneo hayo, kwa mfano, kuna masuala kama ya akaunti ya pamoja ya fedha, ili masikioni kwa waandishi wa habari wengi ni jambo maarufu, nadhani wameanza kulisikia sijui tokea mwaka gani, lakini mpaka leo ni eneo ambalo si halijapatiwa ufumbuzi. Ukitizama limeingizwa kwenye katiba mwaka 84, sheria ile ya kuanzisha akaunti ya pamoja na tume ya pamoja mwaka 96, lakini imekuja kuanzishwa tume ya pamoja yenyewe mwaka 2003.
Na 2006 Agosti ikatoa maoni yake, lakini mpaka leo jambo hili akaunti ya pamoja ya fedha haijakuwepo na si jambo lenye afya. Tukaingia katika tunasema tunajenga Tanzania mpya, lakini bado suala kama hilo muhimu halijapatiwa ufumbuzi. Tuna suala la Benki Kuu na yale madai ambayo Zanzibar imekuwa ikidai kwamba ilipokuwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki Zanzibar ilikuwa na asilimia 11.05 ya hisa, lakini ilipovunjika ile mwaka 65 na nafasi yake ikachukuliwa na Benki Kuu, pesa zile zilizokuwa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki zikalipwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini bado mpaka leo ufumbuzi wa mahusiano hayo bado haujapatikana. Si jambo zuri kwamba mnaingia kwenye mchakato wa kikatiba wakati swala hilo mpaka leo hamjapata ufumbuzi. Lakini tuna swala nyeti kabisa, lakini ni la muhimu, swala kuhusiana na hatuwezi kuwa ndani ya nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado tukawa na swala la mipaka ya baharini kwa mfano, kwamba halijapatiwa ufumbuzi, na hili limekuwa la muda mrefu nalo swala la hasa la kisiwa cha Latham. Kwa hivyo kwa mfano Zanzibar sasa hivi flagship economic policy yake ni uchumi wa buluu. Unakuwaje na uchumi wa buluu? Ni kama ni jengo zuri. Ukitizama ile the whole regime ya uchumi wa buluu ni kitu ambacho unaona sasa inaweza kuwapeleka Zanzibar mbali sana, na ikaifaidisha the whole of United Republic of Tanzania. Lakini ukitizama ni jengo zuri, lakini pahala ambapo tunataka kulijenga au tumelijenga, tuna site ambayo tumepewa tujenge, ni pahala ambapo ni kwenye jaa. Kwa hivyo linaweza likaporomoka wakati wote. Na hii iko mifano mingi tu kwamba kuna mambo lazima kuyapatia ufumbuzi. Tunao mifano mingi, kwa mfano kama ya Kenya, na sisi tulipo Tanzania tulifanya vizuri sana kabla ya kuembaki kwa mfano kwenye suala la EEZ tulizipitia nchi zote hizi. Kenya tukaingia nao mkataba wa mpaka wetu uko wapi? Tukaenda Mauritius tukaingia nao mkataba, kuna sehemu tumegusana tukakubaliana. Msumbiji huku chini nao pia tukaingia mkataba tukakubaliana kwamba jamani, Kenya kwa mfano wakatufanyia jambo zuri la kiungwana kwamba badala mpaka wao uliposhuka pale kutumia kanuni ya kimataifa kwamba ushuke upite nyuma ya Pemba ule sehemu ya sasa, tuchore tu mstari kule juu, wanaita kanuni ya parallel line badala ya kutumia kanuni ya equidistance, na ambayo ilitatua. Lakini wao walipoingia makubaliano kwa mfano na Kenya, walipofanya shughuli zao kule mpaka na Kenya, na Somali wakakataa kutumia kanuni kama hiyo, na ndio maana wakagombana wakapelekana mpaka mahakama ya kimataifa. Sasa ndio nasema umuhimu, na wakati huo Kenya wameshatoa baadhi ya vitalu kwenye ile eneo ambalo lina mzozo, ikawa kosi, ikawa embarrass kama nchi. Kwa hivyo nadhani tunasema kwamba na sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna suala kama hili la kisiwa cha Latham ambalo ni la muda mrefu. Maana yake kwa kumbukumbu zopo, mfano kimetangazwa kwamba ni sehemu ya Zanzibar tokea tarehe 19 Oktoba mwaka 1898, na ever since, kwa kumbukumbu ziliopo kwamba labda Wajerumani waliwahi kuulizia tu mara moja na 1911 na wakajibiwa na hakuja kuwa tena na mzozo. Na ukisoma katiba kwa mfano ya Zanzibar 63 imesema kwamba tafsiri ya Zanzibar mipaka yake maana yake ni Unguja, Pemba na Latham Island. Na katiba hii ndio iliyoenda kwenye UN kuomba wanachama wa Zanzibar katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni jambo ambalo halikuwa na sababu ya kuwa mpaka leo liwe halija na kutokosekana hili maana yake lina shida hasa kwenye huo uchumi wa buluu. Inatokea wakati kunatoka leseni zina baadaye mtu anaingia kwenye mikono ya wasimamizi wa sheria upande mwingine. Kwa haya ni mambo ambayo tumejaribu kuyaeleza kwamba haya mambo ya muda mrefu ambayo tumeahirisha, tunadhani kwamba ni vizuri yakapatiwa ufumbuzi. Lakini pia tukiachia eneo hilo, tuna Maeneo ambayo tunadhani kwamba ni vizuri yakazingatiwa kama ni misingi kwenye huku tunakoelekea kwenye katiba mpya, ili tupate katiba mpya kwa muda mrefu. Kwa mfano, tuna suala pahala sahihi pa kuanzia. Nadhani kwamba pahala sahihi pa kuanzia ni kujenga kwanza imani. 2011 14, moja ambalo lilikuwepo ni kwamba ile kukosekana pengine kujenga confidence and trust building ilichangia kwa kiasi kikubwa ule mchakato ulipofika pahala kwamba usiparaganyike, ukafika pahala haukumalizia vizuri. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa sasa hivi ni vizuri tukajenga misingi imara ya kujenga maridhiano ya kitaifa katika mchakato huu. Lakini na pia eneo jingine ambalo swala zima la muungano, kuna issues nyingi ambazo zinahitaji kuzitafakari na kuzipatia ekezo. Tusema tu unakwenda kwenye mchakato ule wa 11 14, masuala haya ni ya muda mrefu, lakini hayakupatiwa ufumbuzi, na badala yake tukakuta kwamba hata kwenye ile katiba pendekezwa pengine hayana majibu vile vile. Kwa hiyo tunasema kwamba labda suala la hadhi ya washirika wa muungano, sauti zao katika kutunga sera za muungano, sauti zao katika kutunga sheria za muungano, sauti zao katika kutunga katika uendeshaji wa muungano wenyewe, ni mambo ambayo tunadhani kwamba yanahitaji kupatiwa, yakazungumzwa, yakapatiwa mustakabala mzuri mapema kama ni sehemu, kuliko yakiachwa hivi bado hayana majibu na yamekuwepo muda mrefu, tunadhani kwamba yatahitaji na maeneo mengine ambayo ni suala la matumizi ya sovereignty kwenye baina ya washirika wa muungano na suala pia la utatuzi wa migogoro baina ya washirika wa muungano pale inapotokea kwamba kutatokea mgogoro. Lakini mengine muhimu ambayo eneo la mwisho tumezungumza ni zaidi kwenye misingi muhimu hii ya kujenga katiba mpya inayo. Eneo la mwanzo tumesema kwamba ni eneo kuhusiana na utawala, kwamba pengine moja katika jambo ambalo limetupa shida katika Tanzania, tumetengeneza mfumo wa absolute powers na hasa kwa rais, na kuwa na framework ambayo ni dhaifu kidogo katika accountability. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba tuangalie namna gani ya kuyatazama haya, kwamba badala ya kuwa na absolute powers kwa rais, pengine ni vyema kuwa na mfumo ambao rais atakuwa na mamlaka lakini zaidi ya kusimamia accountability. Kwa mfano uteuzi wa majaji, Controller and Auditor General na wale viongozi wa, lakini utendaji ubaki kwa ngazi ya pili, yani kuwa na two layered system ya government, utendaji uwe sehemu ya pili ambao ni utasimamiwa na waziri mkuu na watendaji wake, ili ile checks and balance ipatikane, efficiency ipatikane na tuweze kwenda mbele kwa haraka zaidi. Lakini suala muhimu jingine ni suala la kuangalia utumishi wa umma, namna ya kuboresha. Tunadhani kwamba kwa muda mrefu hilo eneo hilo hatujaliangalia na ni eneo ambalo tuko dhaifu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, both bara na Zanzibar. Nadhani kwamba ni eneo tunalohitaji kuliboresha. Lakini eneo jingine ni serikali za mitaa, kwamba mfumo mzima wa serikali za mitaa una haja ya kuzingatia. Ukitizama kwa ukubwa, kwa mfano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulivyo, tuna maeneo makubwa, lakini usimamizi wa rasilimali kuzitumia kama ni economic entities, maana tuna mfano mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, tuna halmashauri hizi. Lakini ukitizama maeneo, toa mfano kwa mfano kama Tanga, tunasema Tanga ukitizama ukubwa wake kilomita za mraba 26,600 ni kubwa kidogo kuliko Rwanda, lakini ukitizama na resources pengine Tanga inazo nyingi zaidi kuliko Rwanda, lakini ile ni nchi kamili na wameweza lakini jingine ukitazama kwamba kwa Tanzania bara kwa mfano bajeti hii iliyopita, bajeti yote nzima.